Wajumbe wa mkoani kula walizifikia, yaliyokuwa moyoni tayari waliyatoa. Na mshukuru Manani mpaji kawajalia. Hongera sana Mneki mtoto wa Mwaselela.
Mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Ndele Mwaselela ameanza ziara ya kukutana na wajumbe wa mkutano mkuu wa mkoa katika wilaya zote za mkoa wa Mbeya kwa lengo la kujitambulisha na kuimarisha uhai wa chama. Akiwa Mbeya vijijini, Ndele amemshukuru mwenyekiti wa CCM Taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutenda haki sambamba na kuwahimiza viongozi hususan madiwani kusikiliza kero za wananchi bila kuwabagua kwa itikadi zao.
Samia hoye! Mbeya vijijini hoye! Wajumbe hoye! Ndugu mwenezi na mwenyekiti wa CCM wilaya, ndugu viongozi wa meza kuu, toshe niseme nimewatambua, itifaki imezingatiwa. Ndugu wajumbe, wazee wangu, baba zangu na mama zangu, kwanza ni washukuru kwa kunipokea. Nawashukuru sana. Nianze hotuba yangu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima sote. Tumetoka mbali, tumekuja huku ili mje mnipokee mtoto wenu. Ninawashukuru kwa niaba ya familia yangu, nawashukuru sana. Mungu mliokuwa mnamuomba wazazi wangu ni Mungu wa ukweli, muendelee kumuomba. Niliona nianze huku kwa sababu mmenizaa wenyewe. Ingekuwa vibaya nikidondoka huko barabarani hamjanipa baraka. Kwa hiyo nimekuja kuchota baraka zenu ili nianze kazi ya chama kwa heshima yenu na kwa busara yenu. Muendelee kuniombea kwa sababu kazi hii mmenipa na maumivu makali. Mmeomba, mmesali, muendelee kuniombea. Ndio kwanza nimefungua ukurasa. Nategemea maombi yenu makubwa muda wote, na nitakapokuwa nakwama nikiwapigia simu mpokee. Nikitaka ushauri kwenu pokea simu. Nikipiga simu usiku pokea. Kuna kitu nataka nikiulize kwa lengo la kujifunza, lakini kwa lengo la wewe kunijenga. Mimi sina akili zote hapa. Mimi bado natakiwa nijaziwe akili kutoka kwenu wazazi wangu. Baada kusema hayo, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, ndugu au Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutenda haki katika vikao vyake vya kamati kuu na kamati na mkutano wa halmashauri kuu, kwa kupita kwenye kamati za maadili kuhakikisha mchakato huu unasimamiwa kwa haki na kurudisha majina kama yalivyokuwa na hata kutuongezea mwingine. Mimi ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa lugha hiyo hiyo ninamwombea maisha marefu na afya tele mwenyekiti wangu wa taifa Daktari Samia Suluhu, kwa sababu amenifundisha jambo nitakapokuwa kwenye vikao vya maamuzi. Kanipa somo moja tu, kusimamia haki. Hiyo ndio somo alilonipa. Nataka niwahakikishie nitakwenda kusimamia haki. Narudia tena, amenipa somo moja kama kijana wake, kusimamia haki. Na mimi nataka niwahakikishie wana Mbeya wote kupitia hapa Mbeya vijijini, mimi mtoto wenu, somo nililojifunza kwa mwenyekiti wangu wa taifa nitakwenda kulisimamia kwa vitendo, kwa vitendo.
Kusimamia haki ya wana CCM ndani ya vikao isipotee, na haki ya wananchi huko kupata huduma zao isipotee.
Sasa niseme, naanza na madiwani. Tumeanza mchakato wa kuongea kwenye hadhara. Tumeanza mchakato huo wa kuongea kwenye hadhara. Kila diwani kwa upendo, kwa umoja wenu, na hili tutakutana Chemba, tuone namna gani naweza kudeliver au kuelezea kazi, shughuli, kuitetea na kusema kwenye ilani mmefikia wapi. Mmenielewa jamani? Madiwani wote ndio mliokabidhiwa ilani, si ndivyo? Sasa nyie ndio mliokabidhiwa ilani, kwa lazima mfungue kurasa kwa kurasa na mkaseme kwa wananchi, si ndivyo jamani? Na mkaseme kwa upole, msitoe jasho, msiwe wakali, msiwe wakali. Kiongozi hapaswi kuwa mkali, kiongozi ni msikivu. Msipaniki, msipayuke. Soma ilani vizuri. Umeshindwa kuelewa, njoo kwa katibu hapa. Umeshindwa kuelewa, waulize wenzako. Sisi sasa hivi tuna kazi moja tu, kuhakikisha mwakani, mwenyekiti, tunasema kwa wananchi kwa nini watupe mitano. Ndio kazi tulionayo. Kwa hiyo ili waseme hawa madiwani na wenyeviti wao ndio watakuwa watusemee kwamba kwa nini watupe mitaa yote. Sasa kazi ya chama ni kuwasimamia, ni kufanya nini? Kuwasimamia, kuwaelekeza na kuwaongoza kwamba jamani, nyie watoto wetu, kazi tulio hapa tulisema mkafanye moja, mbili, tatu. Kama mna changamoto tutawaita.
Katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Mbeya Bashiru Madodi ametolea ufafanuzi wa uchaguzi mdogo uliofanyika hivi karibuni.
Mimi naamini kwa kumpata Ndele CCM mkoa wa Mbeya itakwenda kwa kasi zaidi mbele, kwa sababu kijana huyu ana maono ya mbali, ni mtu wa misaada, ametoa misaada mingi akiwa bado hajawa kiongozi. Ameshauri watu kwenye masuala ya maendeleo kabla hajawa kiongozi. Leo amekuwa kiongozi wetu, tutegemee makubwa zaidi kutoka kwake, ila tusitegemee kwenda kumbombomu, atachoka mapema. Huyu amechaguliwa sasa ni kiongozi wetu, sio tatizo kidogo, kwa sababu ni mdau wa maendeleo. Huyu sio mdau tena wa maendeleo, sasa hivi ni mjumbe wa halmashauri kuu MNEC. Mpelekeeni matatizo ya maana, sio matatizo yale sasa mnafika mahali mpaka naanza kuona kero ya kuchaguliwa kuwa kiongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
Naitwa Mwalingo Kisemba, ni diwani wa kata ya Inyala, lakini pia mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Sisi wote ambao tuko kwenye chama tutakuunga mkono katika nafasi yako ili ufanikiwe kufanya kazi ya msingi ambayo chama kimekupa kwa mujibu wa katiba. Na huyu uliye naye kushoto kwako ndiye kiongozi wa siku nyingi kwenye wilaya hii, kwenye mkoa huu, kimshikilia atakueleza kila kitu. Na baada ya hayo niseme kazi ya chama ni kusimamia serikali katika kuleta maendeleo. Na mimi kwa nafasi yangu na madiwani wenzangu pamoja na mbunge wetu ndio ambao tunafanya kazi ya kusimamia maendeleo ya kila siku kutoka kwa wataalamu wetu. Machache ambayo ningeweza kusema, kwa sababu wewe ukishakuwa kwenye nafasi hiyo sasa utakuwa karibu na mwenyekiti wetu wa chama ambaye kwa upande mmoja ndio rais, ni rahisi kumweleza matatizo yetu.
Kwa hiyo niwashukuru wote wana mkoa wa Mbeya ambao wao kwa dhati ndani ya uzalendo wa kwao kumpata mtu ambaye angeweza kufaa katika mkoa wa Mbeya. Tumempata sasa mwamba huyu hapa.
Mheshimiwa Mneki, nikupongeze sana kwa ushindi ambao ulipata siku ya Jumanne. Kazi haikuwa rahisi, lakini uchaguzi ulivyo. Lakini nikutakie heri, fanaka na baraka na mafanikio mema katika kutekeleza majukumu ambayo utakuwa nayo kama mneki wa mkoa wa Mbeya. Najua utahudumia mkoa mzima wa Mbeya. Kazi yako ni kubwa, kujenga umoja, mshikamano Kujenga umoja, mshikamano wa wana CCM katika mkoa wetu, lakini kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinashinda katika mkoa mzima, kata zote, kwenye mitaa yote na vitongoji vyote, wilaya zote, majimbo yote, narudi ndani ya CCM.
Ndugu zangu, mimi nichukue nafasi hii ya kusema kwamba Chama cha Mapinduzi na hasa kwenye jiji letu la Mbeya mjini tuendelee kushikamana na kushirikiana. Hilo ndio jambo kubwa ambalo litaendelea kufanya sisi wanachama, sisi viongozi tuendelee kuwa na umoja, tuendelee kuwa na mwelekeo mzuri. Bila mshikamano, bila umoja wetu, umoja wetu tufanye kuwa nguzo kuu Mbeya mjini ya mbele tunakokwenda. Tuna kazi kubwa mbele ya safari. Mnakumbuka jimbo hili lilikuwa upinzani miaka 10. Leo sio jambo rahisi, tuko hapa tunapiga yena yena, lakini tukirudi miaka 10 iliyopita haikuwa rahisi. Lakini tukavuka salama, tukampata mbunge makini ambaye sasa hivi tumebahatika ni spika, tuko naye hapa. Na nyie mlifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba madiwani wanapatikana kwenye kata zenu, wote madiwani wa CCM. Kazi hii kubwa mlioifanya kwenye kata kuwapata madiwani wote ya CCM haikuwa kazi rahisi. Kwa hiyo na nyie viongozi wa chama, mwenyekiti, katibu, katibu mwenezi na viongozi wengine wa matawi, mliwajibika kufanya kwa kipande chenu kwenye kata yako kuhakikisha kwamba lazima nimpate diwani wa CCM. Kazi hiyo ilifanyika. Kwa hiyo tunaelekea kwenye uchaguzi mwakani, uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi wa serikali za mitaa itakuwa dira ya 2025 kwamba tunakwenda kugomboa kata 36. Tunajipanga vipi na mitaa mwakani? Kwa mimi kama mwenyekiti wenu wa wilaya ya Mbeya mjini, ndugu mgeni rasmi, tusingependa na hatuko tayari katika hili, na tumeshajipanga vizuri na kamati yetu ya siasa kwamba lazima mitaa yote 181 iendelee kuwa mali ya CCM. Sifa kubwa ya chama cha siasa ni kushika dola. Kwa hiyo mkipoteza mitaa, maanake mnaanza kuiachia dola taratibu. CCM ilikuwa na mitaa 77 kati ya mitaa 181. CCM ilikuwa na kata 26 kati ya kata 36. Kata 10 tu ilikuwa CCM, 26 zilikuwa za wenzetu wapinzani.